Mungu mwengine.
Hakuna, hakuna Mungu mwengine.
Oh, hakuna Mungu. Kuna Baba, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna, hakuna Mungu mwengine.
Kuna Mungu, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna, hakuna Mungu. Hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna, hakuna Mungu mwengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kuomba Mungu ni kujitoa. Kama huyajitoa, wanaoomba watazidi kuhangaika kwa sababu haujitoi. Kila mmoja iko anatafuta Mungu kwa njia ya kusema nipate nguvu ya kushinda shetani, ya kushinda dhambi, ili Mungu atimize kile kenye aliahidi kwangu. Juu kama Mungu anasema nitakutumikisha mwanangu, nitakufanya kuwa kichwa, inabidi na wewe sasa kwanza na wewe ujijue wewe ni nani, ujitoe katika mambo ya Mungu, uachane kwanza na vya giza, kwa sababu tunapoangalia watu waliojitoa kwa Mungu leo wako maarufu kuliko watu waliojitoa kwa shetani.
Amen.
Ukitaka kuendelea, jitoe kwa Mungu, utakuwa mtu maarufu. Mungu alimwambia Israeli, ndakuwa na wewe, ukinivuruga ndakuvuruga. Israeli akasema sitakuvuruga, ndazidi kunyenyekea. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ndio kuna kwenye alikuwa anapengama, kipengama kidogo tena anajirudi. Akiwa anatoka tena karibu na Mungu, tena anarudi karibu na Mungu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Nazidi kuzuna, nataka nizungumze, Mungu anataka kukutoa katika mizigo ya dhambi, kwenye inji ya mateso, kwenye inji ya giza kwenye unakaa. Unajua wenzetu tunapowasoma walikuwa mwinji ya mizigo ya dhambi, kuteswa. Sasa sisi kwa sasa tunateswa na shetani kwa ajili ya dhambi. Mungu atuhurumie.
Amen.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka. Tunasoma Kutoka 6 na mstari wake wa 6.
6 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova,
Nasema nini? Waambie hawa wana wa Israeli yeye ni Yehova.
nami nitawatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri.
Unajua unaweza ukakaa mumizigo na ujui. Unaweza ukakaa mumateso na ujui. Lakini Mungu yeye aliambia hawa, lakini kwa sasa ni sisi. Kuna watu wanakaa kwenye mizigo ya dhambi. Watu wanakaa kwenye mizigo ya giza. Mungu atusaidie.
Amen.
Utaombewa na una mizigo, Mungu hatajibu. Utaombewa na uyatubu, Mungu hatajibu. Mungu anajibu mtu mwenye ametubu. Una dhambi za miaka ya mizigo ulibebeshaka. Ulizini ya kutubu, ulienda kwa waganga ya kutubu, ulitukanana ya kutubu. Sasa Mungu anaona sasa huyu mtu nimjibu je? Mungu atuhurumie.
Amen.
Nifanye je? Mpaka kwanza hii mizigo ya dhambi aitoe ndio nizidi kumubariki. Amen.
Amen.
Endelea kusema baba.
Nami nitawaokoa na utumwa wao.
Aseme nitawaokoa na utumwa. Kuna mtu alikuwa kwenye utumwa wa dhambi. Dhambi imekufanya kuwa mtumwa. Wewe ni mtumwa. Lakini Mungu hajakuumba kama utakuwa mtumwa. Mungu hajakuumbia maisha unayoyaishi. Haya unayoyaishi Mungu hajakuambia uishi maisha ya hivi. Mungu alikuambia kama maisha ya zamani, lakini kwa sababu ukazidi kutenda dhambi, mle mkufanya dhambi akwambia sawa, ishi maisha ya utumwa kwa sababu uliifanya dhambi. Wenzetu waliishi maisha ya utumwa kwa kosa moja. Mungu anamwambia Ibrahimu, ulinde hizi nyama zikichukuliwa hako zikaliwa na hao wa ndege, taifa lako linaenda utumwani. Alienda utumwani. Kwenye utumwa ni kwa sababu ya kutokulinda kitu kenye Mungu alimwambia Ibrahimu. Kuanzia asubuhi usisinzie. Ukisinzia tu nyama moja ikaenda, basi unaenda utumwani. Na vikatimilika. Na leo watu wanaishi kwenye utumwa. Haya maisha mko mnaishi hapa kambini si maisha yenyewe Mungu aliwaandalia. Wengine wanakutana nani vyako vimeisha hivi, lakini kuna mtu aliendea kwenye nani yako, nafasi yako. Hivi leo mtu anajinjoi Ulaya, lakini wewe njoo ungeondokaka kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Mungu atuhurumie.
Amen.
Na ukiwa mwenye dhambi hauwezi kujua siri za Mungu. Mtu anabeba baraka zako na wakina ungana naomba Mungu nisaidie, Mungu anijua. Kuna mtu alibeba baraka zako.
Uwe ni kipofu, hautafutaki nguvu za Mungu, hauna maono, hauna ndoto, hauna ufunuo. Mungu atuhurumie.
Amen.
Sasa Mungu atakutendea je? Haujui mambo yako yanaenda je? Mizigo umebakiana nayo juu hautubu, haumtafuti Mungu kwa nguvu.
Amen.
Na watu wengi wanapenda waombewe, hawapendi kuomba. Ninakwambia omba utapewa. Bisha mlango utafunguliwa. Lakini wewe ukisikia Mungu, kuna mtu anaamka na karama nde, na mimi ndaenda niombe. Ndio uende muombe naye. Mungu atubariki. Na kuna wengine ni watu wa giza wa Freemason.
Amen.
Unaweza naenda kwake, kumbe yeye anaenda funga vyako vyote.
Mm.
Kumbe yeye ni mfumu, yani mganga wa kienyeji. Unapoenda kule kuna watu wanakuja kumuomba nyota. Inabidi naona naenda omba, na mimi nakuja niombe Mungu afanyikishe. Aisha kuona na nyota. Inabidi akuchukue ile yako aipatie ule mwenyewe anampa pesa. Lakini anajifanya kuwa muombaji, utajua je?
Mm.
Na unazidi kukaa wewe kwenye njia ya mizigo, njia ya matatizo. Mungu atuhurumie. Kumbe kuna mtu anatembelea nyota yako.
Huruma.
Ni kuomba na kuomba. Kama niwaambia tunapocho kuomba tuwe vichwa. Hapana mikia. Omba Mungu uwe kichwa hata mfamilia.
Mm.
Neno lisiseme kama uyaonekana. Ukiwa kichwa ukitaka kuongea sema hamtaongea na fulani hatujamuona.
Mm.
Jina la Bwana barikiwe.
Amena.
Fulani inabidi aseme neno ndio tujue. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu uwe ni kichwa.
Amena.
Kupesa uko. Kimungu upo. Batakutabidi uongee, lakini ukishajifanya unajifanya mtu wa chini, dhambi zimekutawala, mizigo ya dhambi umebeba, hapana atakutafuta. Utakuwa wa kwanza mtumbo, utakuwa wa mwisho. Kwa nakiongea sema msubirie ule mwenye azaliwa wa kwanza sema ana nini?
Mm.
Tumsubirie ana nini? Tuongee tu, hata tumsubirie hapa tuongezea nini? Ukiwa ushakadharaulika, ndio kitu cha kwanza mimi nakuwa nakatala maisha yangu, kudharaulika.
Mm.
Soma baba, tusikie neno.
Nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Amen.
Tawakomboa kwa mkono ulionyoshwa. Mungu ndiye anakomboaka mtu, basi kudanganyake, basi kuambiake kuna mtu ana dawa, akikupa dawa mambo yako yanafunguliwa. Uongo, sikudanganya. Aliyekuumba hii mayani mnaona hii mayani, yeye ndio aliyaumba. Sasa mtu anaweza kuambia mtachuma mayani, sasa mwenye mayani iko wapi? Tutafute mwenye aliumba mayani.
Mm.
Ukanawa hili mikoshi inatoka. Ukanawa hili mikoshi inatoka, mwenye aliumba hii mayani iko wapi? Mungu atusaidie.
Amen.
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 Wewe tafuta mwenye aliumba dunia, akaumba na mbingu. Mtafute huyo. Ukikunywa hiki hapana, mimi kwa sasa niko naomba hivi. Madokta ba duniani. Ni Mungu aliwaumba. Sisi sasa madokta ba Mungu tunafanya kazi gani duniani? Kila mmoja sikie kama niko dokta wa mbio duniani. Ndavala nguvu. Chochote ndaomba Mungu atakifanya. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mimi naona kama sisi ndio hatuna imani ya kusema tukombolewe kwenye nchi za utumwa. Mungu atusaidie.
Amen.
Sisi ndio hatuna imani, lakini tukiwa na imani Mungu anatukomboa kwenye nchi za utumwa. Nchi za utumwa ni nafasi yenyewe unaweza ukafika watu wakakushika kama ulivyo tu hivyo hivyo, lakini niko kwambia Mungu anafanyaka kitu kikubwa watu wakijitoa kumtafuta Mungu. Mimi nishawaiona mtu uvimbe wa mtumbo unapona, si mmoja si wawili. Mtu wako ana uvimbe tumboni, anamwambia hutabeba mimba juu ya uvimbe. Mwingine ana uvimbe tumboni na mtoto, lakini mtu anaombewa kivimbe kinaisha, mpaka daktari anaenda ulizana, mbona hiki kivimbe tunasubiria wakati tutatoa mtoto tutoe ya kivimbe kimeisha je? Lakini maombi inaponya kila kitu.
Amen.
Na hiyo neno Yesu alilisema, enendeni ulimwenguni kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, na kila maradhi, na tukisikia maradhi mkiswahili kigeni, kila magonjwa mtayaponya.
Mm.
Lakini unapoangalia sasa yale magonjwa hatuponyi. Mungu atuhurumie. Hatuko tunayaponya sababu tuna mizigo ya dhambi, tunaishi Misri, ungali unaishi Misri, lakini Mungu alikuwa anakutegemea kama atakufanyikia. Kuna mtu anasema hivi, mbona mimi sifanyikiwi? Sinagusaka kitu. Kumbe wewe Mungu alikupatia karama. Karama njoo yenyewe utakula. Utafanya biashara itakubalika. Juu Mungu alikwambia nenda duniani utakuwa kama mtumishi wangu, utakuwa na karama za ajabu. Na zile karama, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Utakuwa ndio chakula chako.
Vinakataa. Wewe hujui siri ya Mungu iko wapi kwako. Utakuwa gusa kwa hiki akiendelei. Kumbe Mungu alikwambia wewe kazi yako utakuwa unafanya kazi yangu. Kuna siku moja tulikuwa tunaomba na mtu mmoja. Huko kwenye maombi wanasema kama wabaweke weke mmoja katikati. Kaanza kuweka mmoja, Mungu akaanza sema maneno. Wanaongea, anaongelea huyu huyu maisha yake yako hivi. Sasa mimi wananiambia ikala na wewe hapo wakuombe. Mimi nakaa tu, ananiambia hivi, usisubutu kufanya biashara. Wewe Mungu anasema hivi, anakupa karama. Hiyo karama ukiisechesha manake wewe hautapataka maisha yako. Karama yako ndio utakuwa ndio chakula chako. Kuhubiri kwako, na akanambia naona unaondoka unaenda mumaishi. Mule mkwenda mumaishi naona ndio kuna ndio unabarikiwa. Nikasema sasa hapo niko napanga hapo, nishatoa pesa zimoja nikampatia mtu mmoja nikamwambia unisaidie hizi hela na mimi uona nisaidia niongezeke ule wa juu unanipatia nini? Nikampa $300. Hazikuonekana na pesa na zile za juu. Ule mtu akaniambia hivi, wewe Mungu alikwambiaka kazi yako utakuwa ndio unafanya huduma. Niliona unaondoka uko unaenda mainji. Tena mahali mainji, kuna siku utapataka nyumba, kuna siku utapataka gari. Usitegemee kama utapataka pesa nguvu wewe kwa biashara. Sasa mu maisha yangu ninapambanaka sana niinuke kiroho. Kuna muda nafikaka siombe yake mahitaji ya kimwili. Juu hata nikiombea kimwili sitabarikiwa. Lakini kiinuka karama yangu kiinuka, vipaji vikiinuka, ndio Mungu atanibariki. Amen.
Amen.
Unajua kama pale niko na siri za mbingu. Sasa ningekuwa nagangana na mimi hapa watu hawanioni, hawanipatii. Kumbe Mungu anaona hawatakupatia wewe peke uko na kitu kenye utapatia wale watu na wao wakusikilie huruma. Na ni kweli. Kwa leo sasa angalia. Nishaenda natembea, niko huku niko huku, namna natembea ni muujiza wa Mungu. Watoto wanasoma shule, wanasoma vyuo, sina maana walipia sijui. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Sasa nishapima kufuga mang'ombe zinaendelea, zinafika katikati zinaanza kufa. Juzi tena wananiambia nyingine ng'ombe yako inakufa. Maana ndio ng'ombe kubwa nilikuwa nasimamia hapo imekufa juzi. Niambie tu nimeenda dumbukia mkashimu nina bakuta imekufa tena nakufa vibaya, hawezi inunua. Hakuna aliyechinja. Na mimi nikasema sasa mimi nishatoka Kongo. Mimi huyo Lubumbashi, mimi na Zambia, mimi naingia mwinchi ya South Africa. Nafika sasa, natoka South Africa nafika hapa. Wananiambia sasa ng'ombe nakufa, na kwa Malawi. Sasa mimi unanilipa nini? Mungu yeye anaona wewe hivyo vyako ni vya kimwili. Nilikuwa nakutafutia njia nyingine. Yaani nilikwambiaka juu ya hizi karama za rohoni. Ndio zitakulisha pana mafugo.
Mm. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ndio maana maisha yako wewe kwenye unawaza hapo ndio ni Mungu anawaza. Yenyewe uko unasema unawaza ndio kwenye Mungu atatokea, haiko ndio Mungu atatokea. Mungu ana njia yeye atakutoa hako utoke kule Misri uende mwinji yako. Hapa mko mnalilia tunataka tutoke mwinji ya tatu twende mwinji ya tatu tutoke mwinji ya pili. Na nasikia kama mba mingi wanaombaka. Mungu anataka nchi ya tatu. Unajiuliza nchi ya tatu ni nini? Maana mlitoka Kongo, mlitoka kutoka Burundi, mlitoka kama wapi? Bakaja wapi? Malawi.
Mm.
Nataka watoke sasa Malawi waende mwinji ya ngapi? Ya tatu, kama Marekani, kama wapi, hata kutupa Australia uende huko huko. Kama ni Canada sawa. Sasa utafika je bila kuomba Mungu? Kwa hii wizi yenye iko makambi. Mimi kuna watu wenyewe wako natoa pesa. Anambia mama nishakuwa na pesa, niko nampelekea mtu fulani, ananiambia atanisaidia dossier yangu iende mbele. Sasa akienda pana zile pesa, wao ndio walikuwa wa kuondoka. Kisha wanamwandika huko. Ungali mkambi ndaendaka Ulaya. Kumbe kuna mtu alishakaendea kujina yako na anaanza kula baraka. Wewe unabakia Misri unahangaika mwaime. Mungu atuhurumie.
Amen. Huruma.
Mimi kwanza nikauliza kwa huyo mtu, wewe unapana pesa, sasa unaambia niombe. Mbona wewe ni mwizi unaendelea kudosia nyaiko yako? Asema mama nifanyeje? Nikutoa tu pesa na tukitoa pesa mtu tu anaenda. Nikamwambia mimi siwezi ombea hitaji. Sikuiombeaka mpaka hivi hajaendaka. Jua alinishirikisha, akashirikisha mtu mbaya. Mtu wa kiroho. Naweza kuombea ndo kule vya wizi. Angeniambia kama anatoa pesa za kuiba hiyo fasi. Tu nilimuulizaka hivi. Najua deso inafikaka muda wako na. Lakini watu waki pesa. Nikamuuliza maana ukitoa pesa kuna jina ya mtu atakuwa shaivisha. Atakuweka pale. Akaniambia yeye ndio kisi inakuwaka, tunakuwaka basi wanatuchomekaka. Baki kuchomeka sema nachukua ile majina ya ule mtu wanakuambia uzibane mkichwa.
Sasa ukifika kule wanaweza ita jina, unapita na kukumbuka na wale watoto wako wakumbuke ile majina ya ile familia. Tunaona kama ni wizi. Sasa kama wawe sasa kuna wengine wanarudisha, wengine washaenda na wengine waliendaka. Kuna muda wa mbele walikuwa wanaangalia sura na watu waliendaka.
Mm.
Kwa sababu unajua kingine kinafanyaka hivi na Mungu anafanyaka hivi kwa sababu ni mchoyo, hauto wake. Inabidi ule mwenye atatoa wampe nafasi yako ajiendee. Kwanza wewe ni mlevi, ni mzinzi. Mungu atakaki bazinzi. Huyu amelia mimi muda mwingi, kumbe wamchomeke nafasi ajiendee. Mungu atuhurumie.
Amen.
Inafutana uombi, hautubu. Lakini ukitubu, Mungu anaweza kubali nafasi yako ende. Kuna mwingine nafasi yake ilikuwa inataka mtu anataka ichukue. Nikajua. Niko namuombea Mungu ananiambia safari ya huyu kuna mtu ataweka pale. Nikamwambia pambana, kuna mimi pambane huko. Alikuwa Zambia. Nikamwambia kuna mtu anataka aendee kwa nafasi yako kwenda Ulaya. Tuna nani ndio na nataka niende Ulaya na vitu vyangu visha hivi. Nikasema yo kama utaomba kuna mtu atachomeka pale. Kwa sababu yeye anampenda Mungu. Tulifunga, tukaomba, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Na Mungu akasikia. Akaja kabla yake ikaendelea kuiva mpaka hivi iko kule kwa Marekani kwa leo. Lakini angezubaa safari yake yeye angekuwa mpaka hivi angana nasubiria ndaenda Ulaya. Ndaenda Ulaya. Subiria basi uende mbinguni, achane na Ulaya, wiki hivyo ukaenda.
Mm.
Lakini watu washaka konda, wengine washakula hawakulaki tena. Jana nisikia wamoja walikuwa washawaambia bashajiandaa mtaendaka mwinchi za Ulaya na chika pameshafanya wanafaisha kunywa na dawa. Wataenda wapi? Ulaya. Lakini jana banawafisha naambia ngu Amerika amebakubali. Ametukubali tena je? Watu jana hawakukula chakula. Azee walala bila kula. Chakula kula mwenyewe alitumia tena chakula.
Yeye mwenyewe unachunga safari. Ya hatari.
Shida la wala libarikiwe.
Amen.
Ndio maana
Manake makuta mtovu naenda.
wewe bado mshaanza tumia dawa. Ndio maana nakwambia vya dunia ni vya dunia. Mungu akisema nafungula njia, aweza kurudisha nyuma. Wewe mtu unaanza subiria, unasubiria kitu kingine. Mwinchi ushakapata. Ndio tena kuleba kuafishe tena wanakuambia Amerika amekukaribisha sasa. Ndio unajua kama bashakukaribisha kila kitu ushamaliza. Mungu atuhurumie. Kwa sababu ni vya dunia. Lakini kuna kwambia mizigo ya dhambi yenyewe uko nayo uitubu. Kutubu kunamsaidia mtu kusonga na Mungu kujibu mahitaji haraka. Kama utubu, Mungu aweza kujibu mahitaji yako haraka. Ukisema unatubu, Mungu kwa haraka kukujibu yenyewe unalilia. Anawaambia ndabatoa kwenye nchi ya mizigo. Kwanza ninyi mnaishi makambini, mnaishi kwenye fasi ya uchawi. Huyu anaona haki kitu akiendeki anaenda kuwachawi. Mungu anaona venye watu wanakutendea. Juu unaamkia asubuhi, baridi ya Malawi ni kubwa. Mungu atusaidie. Baridi hapa ni kubwa. Lakini nakuomba, tunapoamkia kuomba Mungu, tuombe kama tutaombaka tena. Unapojitoa kuomba Mungu wako, omba ukiwa katika nyumba yako, ukiwa katika kanisani kwako, omba. Usiangalie mchungaji unapoomba, usiangalie mtumishi yote. Angalia Mungu aliyekuita ili mambo yako yaende vizuri. Unajua kuna mambo hayaendi vizuri kwa sababu tunaomba vibaya. Mungu atuhurumie. Tukiomba vibaya mambo yanaenda vibaya. Tukiomba vizuri mambo yanaenda vizuri. Tujitahidi tuwe tunaomba vizuri ili Mungu ajibu mahitaji yetu. Amen.
Amen.
Sasa Mungu akijibu mahitaji yetu nani atatuinukia? Hakuna. Hata uvimbe mimi washajibia vyangu, hata niloge hautaniloge. Ndio maana tuachane na dhambi tu hapa. Na kama ungali na dhambi tu. Na mtu yote kama angali na dhambi anabidi atubu, Mungu asikie maombi. Mungu hawezi sikia maombi yenyewe mtu ana mizigo ya dhambi.
Mm.
Utabaki kwenye nchi ya mizigo kwa sababu una dhambi. Ukitubu utatoka. Ndio Mungu aliambiaka Israeli hivi. Munaenda, yoyote atakayezini hatafika mwisho wa ahadi. Yoyote atagusa liani abudu Mungu hatafika. Ndio Mungu alimwambia. Mungu atusaidie.
Amen.
Na wakatembea na walipothubutu kufanya mabaya, Mungu aliua wote. Leo mnasikiaka Israeli wale watokaka Misri, baada ya kufikaka Kanani, isipokuwa Kalebu na Yoshua. Mwa nchi ya ahadi hawakufikaka. Baba ukisoma 4:6 mstari wa 4 kuna agano aliwaambiaka.
Tunasoma mjina la Bwana Yesu Kristo.
Inasema nini?
Tena Nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani.
Nimethibitisha agano langu nao. Kama leo Mungu mko mnalilia Mungu awape nchi za Ulaya. Uliishi mwa Afrika, wewe ni mweusi. Na kwenda kule ni kukaza roho. Kuna mtu aliniambia jana, mtoto wake alitoka kule anataka jikatakata na nini jipiga piga bako mwishi ya Ulaya. Nikamwambia kuna nini? Akauliza mtoto, mbona uko hivi? Mtoto ana hasira ya ajabu. Kuikalisha mtoto chini. Niambie wewe ni rafiki yangu, kitu gani kinakufanya uwe mkali mpaka unapiga wenzako mpaka hali inabadilika? Nasema mimi tuko tunafika shuleni tukianza somo. Wenzetu wako na wale wazungu, watoto wa bazungu, wanasoma na watoto wazungu. Wako wananiambia sema wewe ni mnyama tu. Wewe unafanana na kakiki kale kanyama. Sasa mtoto anasikia mpaka hivi. Mimi niko mtu, hauko mtu, wewe ni mnyama. Anabana muonesha kanyama, wewe ni kale kaka kikipa. Sasa mtoto vile vinamuingia mkichwa. Mungu atusaidie. Wenzetu hawataki rangi nyeusi. Lakini sisi Mungu anatutaka. Watu hawatutaki, lakini Mungu anatutaka. Huyo mtoto jana alitoka shuleni anakasirika sana. Lakini mama akamwambia, ndio kisa baba wanatuonaka si watu weusi. Anasemaka sisi tulitoka manyama, lakini hakuna mwanadamu alitoka mnyama. Hiyo ndio muweke mkichwani, sana wadanganya na hawasomi. Wanasema sema mwanadamu alitoka mnyama, mwanadamu kutoka mnyama. Mungu atuhurumie.
Amen.
Mwanadamu alizaliwa ni mwanadamu. Na tukazaliwa tuko wanadamu. Na Mungu akaonaka hataweka rangi moja tu duniani, aweke rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Amen.
Amen.
Hata leo kunakutana mtu ulikuwa kama mweusi, unakuwa mweupe. Unaharibisha hii ngozi ya nguvu, hii ngozi yetu ya nguvu. Tulipewa ngozi ya nguvu, hata wale wenzetu hawatufikirii. Maisha tunayoyaishi, wale wazungu wakiishi yale maisha wanakufa haraka. Niko nawaambia, tuna rangi nyeusi nzuri ya nguvu, inadhibiti kila aina yote ya uchafu. Hata ukitutupa kwenye uchafu, tunakula kitu kibaya, hakitatuzuru. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Tunalalaka pachafu kwenye mweupe hawezi lala. Mzungu akilala fasi mbaya anaharibika mwili. Lakini wewe hauharibiki kwa sababu Mungu anakuwa. Kitu tunakuachia kusema kama katika nchi ya mizigo Mungu anataka utoke. Umeteseka sana. Umehangaika. Utubu. Mungu atembee na wewe. Uwe kichwa pana mkia. Tunaomba tumaombi twa chini chini tukulialia macho. Omba nguvu za Roho Mtakatifu. Samehe dhambi za watu waliokukosea. Hurumia mtu aliyekunenea mubaya. Mwambie huyo namsamehe, naenda na Mungu wangu. Samehe aliyekuima na wengine wako baba, ndugu yao wako manchi za Ulaya. Wanaanza kula nima, yeye ni mtu. Ni mwanadamu kama wewe na utaendaka. Achana na mali wake na pesa wake.
Amen.
Bebana na Mungu wako mwenyewe alikuumba.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Naweza kateseka, aliniahidi. Mtu anaweza kukuahidi lakini Mungu hayakuahidi.
Yeah.
Mtu anaweza kukuahidi na kutendea lakini anakuchoka. Mungu anaendelea pale pale kwenye mtu alianzia. Ndio maana maisha yetu tukiwa katika hali mbaya, tusimwache Roho Mtakatifu. Tukose watoto tuangalie msalaba wa Yesu. Tukose pesa tuangalie msalaba wa Yesu.
Amen. Amen.
Tukose kila kitu duniani tuangalie tu msalaba wa Yesu. Usiache msalaba wa Yesu kwa sababu sikupata mtoto, kwa sababu mimi hawanijui, mimi sikuendaka Ulaya na kunywa sumu. Wewe mtu mzima unakunywa sumu jua kuenda Ulaya. Ulaya ni nini? Ulaya kwa mbinguni. Tutafute mbingu juu ya kwanza. Mimi basi familia nionake mwanamke amenitesa. Mwanamke anakutesa. Pambana na huyo mwanamke hivyo usimwache. Ukimwacha kwa mwanamke wa pili, unaenda jehanamu. Hata ukiambia sasa ashakaolewa kule na mimi naoa, akiolewa, we pambana na hali yako. Uangalie msalaba wa mbinguni. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Ndio kila kitu nasemaka mimi kila siku. Hakuna kwenye wanaandikaka mume wangu alilewa tukaachana. Mume wangu alioa mwanamke wa pili. Wanasema kifo kitakutenganisha. Awe mwanamke wa pili kifo. Alewe kifo. Au anakupiga usiku kila siku kifo.
Hallelujah.
Ndio Biblia inasema.
Ubarikiwe.
Inasema kifo tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Libarikiwe.
Amen.
Ndio maana katika majaribu tuyavumilie. Aseme alinyesi kuzala kama hiyo ndoa na achika nakwambia usizale, kaa humo humo. Awalete mwanamke wa pili, wao wa kwanza tu kwa hapo hapo, hakuna kubanduka. Amen.
Amen.
Unakutana watu tunamwambia mwende Ulaya. Ukifika Ulaya mnaanza dharau mwanaume. Unakuwa kutengana na mume wako. Sasa wewe balikuombea Ulaya ndio tengane na mwanaume. Pambana na ule mwanaume mwende naye, si mlitoka naye mainchi za Afrika.
Pambana mpaka mzeekishane, mpaka babazike.
Mm. Amena.
Ukweli wa Mungu. Na mimi nakuonyesha kuwa usha kuwa kule. Kumbuka wapi mlitoka na ukumbuke mnaenda mbinguni. Na mkifika mbinguni, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ndio kuna raha kuliko hata hii ya dunia. Tutoke mwinji za mizigo. Tunangaa tunatoka kwanza mwinji za mizigo kirohoni. Nikikwambia utoke, utoke katika giza dhambi. Uingie kwenye tutaomba Mungu ajibu mahitaji. Hapa tunataka tuombe Mungu ajibu mahitaji. Utoke ili Mungu akujibie mahitaji. Unasumbua baba ombaji, lakini dhambi za miaka uyayaishi tu. Mungu anakuambia toa hii mizigo, mimi niko hapa. Wao naomba na mizigo. Kuna watu wanaombewa mara mbili tu na Mungu anajibu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen.
Tuliomba mara mbili na watu juzi hapa. Lakini tunaomba na mwingine ananipigia simu ananiambia mimi iko saa maombi yangu najibiwa, wameniita tena. Maana Mungu anajibu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mambo tunaomba iko maombi ya bure hapana. Mimi kila siku naambiaka Mungu nipe karama niombeane. Na wale nao waombea si wategemee yake. Siwezi ombea mleta sadaka, mimi nakuombea uende. Na Mungu akusaidie kiroho. Na Mungu na mimi ile maombi yangu kula mkia kila siku kuomba Mungu.
Mm.
Mungu anaenda nikusia mwingine simjui. Wewe ndio kubariki mama Raheli. Wewe ndio mpe. Ule mama iko pale na mimi simjui, utamtafuta utamjua, mtafute kwenye simu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu Mungu anaona kazi niliyoifanya, anabidi anibariki njia nyingine.
Amen. Mm.
Hapana muombaji, mimi nakuombea ukienda Ulaya, ukinisahau Mungu atakuwa haiko maombi. Mungu atusaidie.
Na hapa pinga. Baba mchungaji, kia pinga hapa.
Nasikia.
Miezi 2 atakufa.
Mungu atusamehe sana. Wewe unaombea watu.
Tunaviona
Unaombea watu, Mungu anakubariki njia nyingine. Unahubiria mtu anaokoka, Mungu anakubariki njia nyingine. Hapana wengine wanabii, wao naenda kule, mimi ndio ndakuwa kwanza sadaka ya kwanza. Sadaka ya kwanza naenda ibebe kanisani kwake. Asimame kwenye madhabahu alipotoka. Ambie Mungu, ninashukuru kwa sababu Mungu alinisaidia. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Jana niliwaambia neno hapo, nikamwambia hivi, niliombea kama mtu akapata mtoto. Anapata mimba, anataka azae. Sasa akamaliza siku mbili anatafuta kusema azai iko huko analazwa kwa madokta. Mimi ninaomba huku nikiwa Tanzania, akiwa Kongo. Au yazaa hapana. Mimi nalia mbele za Mungu. Mimi nasinzia kadogo kusinzia na niwe nakiona mtu anatoka iko mwanga. Naona ni mchungaji na kundi anakuja hivi mwanga. Sasa nikaona anaambia wale watu wake, mwende kumwangalie mama Rachel. Iko wapi? Mwende muangalie. Mkimkuta nasema hivi, mimi ndo niliombea dada anazala mtoto. Mkikuta nasema jambo, mwende muue kale katoto ili sifa zisirudi kwake. Kwa sababu nataka jivune. Nikaona wanakuja wakafika karibu yangu wakaniangalia. Wakakuta mimi naikala jinsi naikala hapo. Mchungaji mmoja alikuwa anahubiri. Nikawa namsikiliza. Bakarudia tena hapo hapo mwanga wakamwambia ule mchungaji, hapana, tunamkuta nakaa anasikiliza neno la Mungu. Aseme sawa. Mngemkuta kanaambia watu, mimi niliombea mtu akabeba mimba. Mimi ni muombaji, tungeenda kuua kale katoto kakufe kasiishi. Unasikia hilo jambo? Na ndio inatuma waombaji wa mingi wainuke. Yeye akiombeana tu, mimi naanza kaombeana. Hamuoni mimi niombea ka fulani akakuwa hivi. Hamuoni mimi mnaanza kanichezea, mimi ni muombaji mkubwa. Sasa ile Mungu atuhurumie.
Amen.
Inatuma karama zinalala. Mungu anazifinya. Manake wewe watu wataanza kuabudu wewe ndio na nani? Kumbe pahali watu waabudu nifinye zile karama zitoke. Hiyo ikanipaka fundisho. Nikatoka kama ile maono nikampigia ule dada. Nikamwambia hivi, dada, unapozaa mtoto wako usinisemake. Wende kanisani ukamshukuru Mungu. Unaposhukuru usiseme kuna mama aliniombea. Wewe ndio useme hivi, nashukuru Mungu, nimekaa miaka bila kupata mtoto. Nimepata mtoto, niliomba na Mungu akanisaidia. Useme wewe peke yako. Ukisema mimi akaka katoto akataishi. Na ndio venye alienda akasema, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Alienda vile akasema, tukakaa. Nimefika sikumtafuta, nimefika Lubumbashi sikumtafuta. Iko Kolwezi. Alikia niambia sasa, mama, na mimi nataka nikutumie mkate. Nikasema ukipendo nitumie. Usikupendo wache tu. Kaona natumia hii sukari msimu. Nunua tu sukari. Nikasema hakuna shida. Mpaka hivi mtoto wako anaanza kutembea kana kwa. Lakini Mungu alikuwa ananiambia useme tu neno. Ndaenda kaua. Tena ndakaua sasa kana kanazaliwa. Hautaanza kusema kwa watu kama uliombea mtu akazaa. Amen.
Amen.
Tunapofanya mambo ya Mungu, tujishushe.
Ombea watu. Mimi hapa naombeaka watu. Kuna ndege moja ilifanyaka ajali. Mungu akaniambia unaona ndoto. Na kiasi kiatu matangazo kuna ndege ilifanya ajali. Mimi na Mungu ananiambia ukuombea wasafiri. Unaona watu wanakufa. Mimi sikuwaki muombaji mniombee mtu mmoja. Naandaka pata nasema kama Mungu fulani kwa fulani. Angalia wenyewe wanalia huko, angalia wakwenda wanalia mahali ya kambini. Angalia wengine wako kwenye safari saa inao walinde. Hivyo ndio natamkaka tu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Muombaji aombaki mwenyewe anaona. Naambia kama Mungu angalia na kuna mwingine analia, kuna mtu nilikuwa nalala, Mungu ananiambia ombea mtu kwa kumshida. Sijui alikuwa mtu gani, nikaomba. Angalia mwingine naye mwenyewe utasaidia mwenyewe na analia ni masikini, ni mjane nakosa pesa. Kawa siku ngapi mtu akanipigia, kuna mtu wangu ni mjane anataka. Ikabidi nimsaidie zile pesa na mimi ningelipa ndege, nikamtumia tu mtu. Maana unafanya mema kwa kusaidia watu na kuwaombea na kuwabariki. Unasaidia huyu ni masikini. Hata niombe maombi haya hata fikia baraka na siambariki. Unambariki kwanza, unamwambia uwe na imani, tumia kwanza hiki. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Endelesha kwanza maisha. Kisha tuendelee kuomba namna Mungu atakubariki. Ule mtu Mungu anapita nako kumsimamisha. Lakini kitu kikubwa, tutoke kwenye mizigo ya dhambi. Tutoke mwinji za mizigo. Mwinji ya mizigo maana tutoke kwenye dhambi. Hii mizigo tulibeba zamani, dhambi za miaka tuzitoe. Mtu anasema toa utabarikiwa. Tubu ubarikiwe. Ukitubu unakuwa karibu na Mungu. Unatoka kwenye nchi ya mizigo, uende kwenye nchi ya moyoni. Moyo wako uwe na amani. Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana. Tunataka tuanze maombi. Na kila mmoja ajitahidi, tunataka tuombee mahitaji. Kila mmoja ukisikia kama kuna neno utaongea juu ya dhambi zako. Watumishi wako hapa, mchungaji yuko hapa, muite pembeni, uongee, umalize. Ukimaliza unakuja tuombee mahitaji. Hatutaki tunaombea ombea vitu havitafanikiwa. Ukiona ukiombea kitu hakifanyikiwe, jiuliza moyo. Ukiona unaombea kitu chako hakifanyikiwe, wende kwa Mungu, uliza moyo, dhambi nilifanyaka ningali mtoto. Nishaitu dhambi za mtoto. Sijawahi tu dhambi za mtoto. Ukiona naomba kitu chako hakifanyikiwe, uliza kwanza konti, nina madeni ya watu. Ndio nakwambia hivi, kama ukiwa nakosa na mtu, rudi kwanza umalize ile kosa na mtu, ndio Mungu akujibu. Ndio kitabu kinasema hapo 11 ya Marko mstari wake wa 24. Kama ukiwa na ulikwazana na mtu, ukiona unaombeaka vitu vyako vya vijibu, nisamea fulani, nilimsamehe, hapana sijamsamehe. Unaona kujiombea roho ya kusamehe ili Mungu ajibu mahitaji. Unakutana kasi tunaombaka Mungu atujibu yake, Mungu yeye ni Mungu gani? Kumbe wewe peke una vizuizi, una vizigo. Ulitoka nayo Misri haukuiacha. Uliokoka haukuacha vile vyenyewe ulikuwa navyo. Ulikuja na dhambi. Ulikuwa na mtu wa madeni madeni ungali naye. Mtu wa kutetana, kuna mtu anaongea kaongea katu, atetana tetana, ungali natetana tetana. Ungali naishi na watu wa kusema sema, watu wa kuongea ongea. Mtu kama anamtafuta Mungu, achana na watu wa kuongea ongea, kaa mwenyewe, ishi mwenyewe, ongea mwenyewe, salimia watu. Ukiona yeye analeta habari ya kutetana, mwambie bwana mimi naenda. Wewe unaenda je tu watu kwenye deba ya kuongea ongea, hiyo deba inahusu. Usikae na watu kuongea ongea na unatafuta kitu chako kizuri. Utapoteza kitu cha maana maisha. Mungu atubariki.
Amen.
Mungu abariki maneno yake.
E Mwenyezi Mungu, kimbilio na msaada wetu kwa neno lako nzuri ambalo umelileta kwetu siku ya leo asubuhi huu. Kweli mizigo imetulemea, na kwako peke yako Yesu Kristo tunaweza tukaileta na ukatupatia mzigo ulio mwepesi. Ona huyu mama, ona huyu baba, Baba ukamwondoe katika utumwa wa dhambi, ukamfungue siku ya leo Baba, ukamfundishe njia iliyo bora ya kutembea. Ndiyo maana nasemaga neno lako linajenga. Neno lako Baba linatosha ndani ya maisha yetu. Ndiyo maana Baba ukatuondolee sikitiko lililo ndani ya moyo wetu Baba, ili furaha ikawe tele ndani ya maisha yetu tena. Baba, ukatufungue vifungo vilivyotufunga vya miaka, vya miezi, vya saa, vya dakika, vya sekunda Baba, na hatutaweza peke yetu pasipo neno lako kwa utele ndani mwetu, na sisi kulizingatia na kulitembelea na kulitia katika matendo na kulitii. Ndiyo maana Baba ukatupe moyo wa kusikia na kutii, Na kuyaishi yale ambayo Mungu yamefundishwa siku ya leo. Asante Baba, sababu utaendelea kutuonekania na kutujalia neema na kibali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa mwingine nasikia, mwingine akisikia kusema neno, mchungaji yuko pale anatulisha. Usiishi na mizigo ya dhambi. Ukiona maombi yako hayaendi, wewe unamuuliza Mungu konde, kwa nini maombi yangu haijibiwi?